Amina. Leo tutajifunza kurudi kwa Mungu Baba yetu. Kurudi kwa Mungu Baba yetu. Kurudi kwa Mungu Baba yetu. Sura ya 15 kitabu cha Luka, sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 24. Msomaji mzuri atakayeweza kusoma kwa uzuri basi na atusomee 15 mstari wa 11 mpaka 24.
Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Amen. Bwana asifiwe. Wengi wanapenda kufundisha habari za mwana mpotevu, lakini mimi nimetumia neno hili kurudi kwa Mungu Baba yetu. Bwana asifiwe. Huyu baba aliyekuwa na uwezo, tajiri, alikuwa na watoto wawili, na inaonekana alikuwa amewakuza vizuri, kwa maana ya kwamba walikuwa wanakaa vizuri nyumbani na walikuwa na watumishi wa kutosha katika nyumba yao, na wapo waliokuwa wanafanya kazi mashambani, wapo waliokuwa wanaangalia mifugo, wapo waliokuwa wanaangalia nyumbani, wapo waliokuwa wanaangalia hapo nyumbani katika kila kitu, usafi, wanaopika chakula, manake mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo hawa watoto nao walikaa katika hali ya uwezo. Bwana asifiwe. Lakini kama mtu mzima pia aliandaa urithi kwa ajili ya watoto wake wawili hawa. Sasa huyu mdogo hakuwa mvumilivu, akataka apewe mali yake, maana labda alikuwa anamwangalia mzee, sijui kama aliona baba yake kama alipata siri kuna vitu vimeandaliwa kwa ajili yao, sijui. Lakini akaona kama vile mzee anawabana, sema huyu mzee huenda anatubana hapa. Akataka awe na mali yake mwenyewe akaitumie anavyotaka yeye bila kufuatiliwa. Bwana asifiwe sana. Hivi ndivyo mara nyingi hali ipo katikati ya kanisa. Wapo ambao sio wavumilivu kuzisubiri ahadi za Mungu. Kwa hiyo mara nyingine wanatumia shortcut ili wazipate ahadi za Mungu. Lakini Mungu ameshakurithisha, haleluya, ili uzipate. Lakini kuzipata kwake ahadi zingine inakwenda hatua kwa hatua ili uzipate. Mungu anajua wakati gani upate, wakati gani. Ndio maana tujifunza Jumapili iliyopita, Mungu wetu hawai wala hachelewi. Kwa wakati wake Mungu hutenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapo ambao wasio wavumilivu, wanapoona ahadi zao zinachelewa, wanachukua kabla ya wakati. Wanachukua kabla ya wakati.
Mwe kusema habari za Esau aliyeuza urithi, uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula cha siku moja. Alikosea. Maandiko yanasema alipoutaka tena ile nafasi alikuwa amekwisha ipoteza. Aliililia lakini hakuipata kwa sababu aliuza. Na kwa sababu tu siku moja tu alikuwa na njaa. Haleluya. Mwambie jirani yako, njaa ya siku moja. Usiuze urithi wako. Usiuze haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mtoto mpotevu au kijana mdogo akafikiri kwamba sasa haiwezekani nikae huyu mzee anavyomwona alivyokuwa na afya mzuri, sio akufa leo wala kesho. Lazima nitumie njia. Nikamwambia mzee, naomba vya kwangu. Sasa mwanangu, sio hivyo, naomba vya kwangu. Nataka kwenda kuvitumia mwenyewe. Alipoona ameng'ang'ania akapewa vya kwake. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema akaenda nchi ya mbali. Kajiuliza kwa nini alitaka kwenda nchi ya mbali? Alitaka uhuru. Alitaka asifuatiliwe. Alitaka watu ambao hawamjui wasiongee kitu chochote juu yake. Awe huru kutumia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukweli hakuwa huru. Kwa sababu alipokwenda kule alionyesha kabisa ni mtumwa. Akaanza kutumikishwa na shetani. Alikuwa mtumwa wa dhambi. Amen. Maandiko yanasema alipofika kule akaanza kutapanya mali zake. Unajua ukiwa na hela kila mtu rafiki yako, si ndio? Ukiwa na hela kila mtu rafiki yako, kila mtu anakupenda. Kila mtu anakuja kukuangalia. Kila mtu anakuja kukusalimia, umeamkaje? Bwana asifiwe. Lakini ngoja ziishe hizo hela, ndio utamjua rafiki wa kweli. Ukiwa nacho wewe ni mtu unayependwa na kila mtu yoyote yule. Lakini unapopungukiwa, unapopita katika shida, ndio utapomjua rafiki wa kweli, ndugu wa kweli utamtambua saa unapopitia. Na wakati mwingine mambo magumu yanapokujia, wengine wanasema kabisa nilijua. Lakini alipokuwa hajakupata alikuwa rafiki, kama alijua mbona hakukusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu alitaka uhuru, akapata marafiki wengi. Bwana asifiwe. Angalia marafiki zako. Inawezekana waangalie wanakufuata urafiki kwa ajili ya nini. Uwakague vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Hujawahi kuachwa na marafiki. Hujawahi kuachwa na marafiki. Nimewahi kuachwa na marafiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu alitaka akae mbali awe huru. Watu wengi makanisani hawataki kufuatiliwa. Ukimfuatilia anasema wananifuatafuata. Mwe kusikia mahali anasema mtu yule mzee wa kanisa ananifuatafuata sana. Akufuatie nini? Sasa anataka kujua tu unaendeleaje. Haleluya. Anataka kukaa mbali. Hataki kukaa karibu. Mwingine ukimwambia, ukimuulizia habari za kwa nini hujafika kanisani Jumapili, niwahi mmoja kumuuliza, niwahi kusimkushuhudia hapa. Nikamwona simuoni kanisani, simuoni kanisani, nikamuuliza, nikamtafuta. Sijakuona kanisani. Alijibu tena nilimtoa kwa message, maana alikuwa hapokei simu. Akaandika tu nipo. Yaani anakukatisha tamaa, usimfuatilie sasa. Sijakuona kanisani, nipo. Wewe kama mchungaji unajibiwa hivyo, mzee wa kanisa unajibiwaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa tayari ameshaanza kuongea na mimi, yule mtu hakuendelea kuwepo.
Maisha yameishia vibaya. Bwana asifiwe. Lakini sikuwa na nia ya kumfuatafuata, lakini roho yake na roho yangu vilileta mawasiliano, nikaona kuna tatizo. Nataka kufuatilia tatizo ni nini. Kuwa wazi, sema. Mahali pa kuomba tuombe pamoja. Lakini watu wanapenda kuwa mbali, awe huru. Lakini unakuwa sio uhuru, ni uharibifu unaotokea katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Na huyu kijana akataka kuwa mbali. Alijua baba yake hatajua chochote kinachoendelea. Anaoishi nao hakuna atakayejua chochote kinachoendelea. Kwa hiyo atakuwa huru kufanya chochote anachokitaka. Ndugu yangu, usipende kuwa huru kiasi hicho. Zungukwa na watu wa Mungu. Zunguka na watu ambao wanaweza wakakuuliza uko wapi. Haleluya. Ukikaa mahali ambapo hakuna anayeweza kukuuliza, hiyo ni danger. Ni hali ya hatari, ni red light. Haleluya. Watu wapo siku unakaa ni sana wanakuulizia uko wapi. Unajua mtu akikuuliza uko wapi, mbona sikuoni, manake yuko ndani ya moyo wake. Amen. Kwa hiyo mtu asipokuulizia manake ndani ya moyo tayari umetoka. Kaa katikati ya ndugu zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kwa nini alifurahi? Kwa sababu alikuwa katika uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unakusaidia wewe kutembea na Mungu. Unakulinda, unakuguide, unakuwekea ulinzi, unakuongoza uwepo wa Mungu. Maana yake ile ni taa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipotoka Misri, Mungu alikuwa pamoja nao. Biblia anasema mchana wingu liliwafunika, usiku nguzo ya moto ilikuwa juu yao. Maana yake kwamba Mungu alikuwa pamoja nao. Tembea na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Tembea na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu uko katikati ya wana wa Mungu, katikati ya watu wa Mungu. Usiwakimbie, usijitenge nao. Mara nyingi dhambi zinatufanya tukimbie uwepo wa Mungu. Adam alipokosa na Hawa, walikwenda kujificha kwenye manyasi. Mungu alipokuja kuwatembelea akawakuta hawapo. Akauliza Adamu, Adamu. Baba, upo wapi? Akasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Akasema niko uchi. Imekuwaje siku zote ulikuwa mna vazi, uchi umetoka wapi? Maanake tayari alikuwa amekwisha mkosea Mungu. Ukiona mtu anakimbia wakati wa Mungu, maanake iko shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Iko shida. Mwambie jirani yako usikimbie watu wa Mungu. Haleluya. Ndio maana Daudi akasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, na hili ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za uhai wangu. Ni utafakari wema wake, ni tafakari ya uzuri wa Mungu jinsi alivyo. Tamani kukaa katika uwepo wa Mungu. Tamani kukaa mahali ambapo najua hapa nitakaa salama roho yangu, nitamwabudu Mungu wangu, nitamwishia Mungu wangu. Haleluya. Hicho ndicho ambacho tunakitengeneza, ukae katikati ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kaa nyumbani mwa Mungu. Yeye alikiri akafikiri yuko huru, lakini aliishia katika utumwa wa dhambi. Maandiko yanasema akaanza kujiingiza katika makundi yasiyofaa, akatumia pesa katika ulevi na uasherati. Huo ni uhuru au utumwa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo uhuru upo nyumbani mwa Mungu. Biblia inasema Bwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Mahali penye uhuru ndio hapa. Na kila mtenda dhambi, maandiko yanasema ni mtumwa wa ile dhambi. Bwana asifiwe.
Dhambi inamwendesha mtu asipotaka kufanya. Ndio maana adui anakufanyisha dhambi, ukishatimiza unasikia hukumu na kilio moyoni. Kwa nini? Alikufunga ukaenda kufanya kitu ambacho hukupaswa kutenda. Ukaenda kuiba, ukaenda chochote unachokifanya kisicho, baadaye ile hukumu, unajua adui anachofanya, anakupeleka, alafu baadaye anakuacha peke yako. Pale akili ndio inaporudi kwamba nimefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtumwa, unapelekeshwa. Shetani anakupelekesha kufanya vitu ambavyo hukupaswa kufanya. Anakukosanisha na Mungu. Anasababisha iwepo huzuni katika maisha yako badala ya furaha. Isiwepo amani katika moyo wako, maanake inaondoka. Uhuru unakuwa haupo. Hauna ujasiri kwa sababu tayari umekosea. Adamu alikosea akakosa ujasiri. Akasema hapa Mungu anapojitokeza hakutaka kabisa kuonana naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wanapokosea hata kanisani hataki kuja. Hataki. Mwisho anapotea mara ya kwanza, ya pili, mwisho anapotea kabisa, humuoni tena. Ukimuuliza nipo. Bwana asifiwe. Kijana huyu alipoteza mali zake zote, akatapanya katika dhambi. Haleluya. Ndio kazi ya dhambi. Kazi ya dhambi ni kumchakaza mtu, kumfanya afai. Bwana asifiwe. Inakuchakaza, inakuharibu, inakuondoa katika sura ya utukufu wa Mungu, inaondoa ili ubaki kama ulivyo, uliyechakaa, usiyefaa. Alafu shetani anaanza kukuzomea, anaanza kukucheka. Ona sasa, ona sasa, haufai. Hiyo ndio kazi ya shetani. Ndio maana Biblia inasema ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamizi wake mwenyewe. Lakini yuko rafiki. Haleluya. Yupo rafiki ambaye huyo hawezi kukuacha. Huyo hawezi kukutupa. Huyo atakutunza. Huyo atakulinda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Yesu pekee ndio rafiki wa kweli. Marafiki wengine wote ni bandia, na marafiki wengine wote ni wa muda. Amen. Marafiki wote ni wa muda. Wewe kumbuka marafiki uliokaa nao katika maisha yako. Leo wako wapi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawa wote wamemwacha marafiki zake. Huyu kijana akaachwa na marafiki zake. Alikuwa anatembea nao katika mitaa, katika majumba ya sinema, majumba ya starehe. Alipokuwa anatuma, maana wengine nasikiaga anasema lete kama tulivyo. Si ajabu alipofika pale akawa bakia. Kila mtu anasema, anampitia mwenzie anasema, leo mimi siendi leo. Anajua huna hela. Anakuwa na udhuru. Leo mimi siendi huko. Anajua utamchomoa yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaachwa na kila mtu. Manake marafiki hao ni wa muda. Hawatadumu na wewe. Marafiki wanataka ukiwa katika hali mzuri. Hata alipotafuta, alipokuwa na hali na shida ya njaa, hakuna aliyemkumbuka njoo ule nyumbani. Hakuna. Maandiko nasema akaanza kupata shida na njaa. Kazi akawa hana na hakuna mtu anafanya kazi. Hakuna mtu anampa kazi. Mwingine alipomwendea akamwambia, Bwana, mimi kazi sina. Kazi nilionayo sasa hivi hapa ni ya kulisha nguruwe wangu. Bwana asifiwe. Akasema hata hiyo nitaifanya. Manake amekwama. Haleluya. Unajua Biblia haisemi yote. Si ajabu aliondoka sasa nikulisha nguruwe, akasema hapana. Labda aliamua kutembea tembea huko, njaa ikazidi kuuma. Baadaye akarudi, basi nipe tu hata hiyo kazi ya kulisha nguruwe. Akairudia tena. Bahati nzuri ilikuwa haijachukuliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikajaribu kutafakari kwa nini Biblia Kwa sababu huu ni mfano ambao Yesu aliutoa. Kwa nini alichagua kulisha nguruwe? Nguruwe wachafu. Nguruwe ni mchafu, chakula chake ni kichafu. Akina anasema alitamani kula chakula cha nani? Cha nguruwe. Bwana asifiwe sana. Tunaona shetani jinsi ambavyo anatuharibia vyema tulivyo navyo, vitakatifu vyenye kuleta utukufu maishani mwetu, huwa anapenda kuviharibu. Starehe za shetani ni za muda mfupi, mwisho wake ni hasara na majuto. Huyu hapa alikuwa anajuta tu. Bwana asifiwe. Alipomaliza na wewe anakudhihaki na kukucheka shetani, ndicho anachokifanya. Lakini Biblia ashukuriwe Mungu katika mstari ule wa 17. Biblia anasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Bwana asifiwe. Aliona amepoteza haki kama mtoto, akajiona kama mtumwa, kwa sababu kazi aliyokuwa anaifanya ya kulisha nguruwe ni kama mtumwa katika nyumba ya watu wengine. Akajilinganisha yeye kama mtumwa, akalinganisha na watumwa wa baba yake. Akaona watumwa wa baba yake wanaishi maisha mazuri mno kuliko yeye. Akasema, ipi nzuri sasa nikae mimi kama mtumwa katika nyumba hii na kula chakula pamoja na nguruwe, au niende kwa baba yangu nikawe mtumwa, nitaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema alipozingatia moyoni alikumbuka, nayo ni neema. Wachache wanaokumbuka, wachache wanaozingatia. Mara nyingi tukienda mbali, wachache wanaokumbuka Mungu amrudie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tujifunza wiki tatu zimepita jinsi Daudi alipopewa adhabu tatu. Akasema heri niangukie mikononi mwa Mungu katika adhabu hii. Maana alijua wanadamu jinsi ambavyo wasivyo na rehema. Akakumbuka sema heri niangukie mikononi mwa Mungu. Maana mikononi mwa Mungu iko rehema, iko huruma. Haleluya. Na huyo akasema ndani ya moyo wake, kwa nini nisirudi kwa baba yangu aliyenizaa? Kweli sistahili. Akasema nitarudi kwa baba nikamwambie mimi sistahili kuwa mtoto wako, lakini nifanye tu kama mtumwa. Kama mtumwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu alijua watumwa walivyo na nafasi katika nyumba yao. Akasema nifanye tu kama mtumwa tu. Haleluya. Kwa hiyo akaamua kurudi kwa baba yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi leo wanakumbuka walikotoka? Unajua, nilipokuwa na tafakari nikasema huyu baba inawezekana hao watoto alikuwa anawapeleka Sunday school. Haleluya. Tunarudi pale pale, tuwapeleke watoto wakajifunze neno la Mungu. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee. Inawezekana katika mateso na shida alizopata alikumbuka neno la Mungu linasemaje. Alikumbuka kwamba yuko Mungu. Kweli nimeenda mbali tofauti na mapenzi ya wazazi wangu, lakini akakumbuka yuko Mungu awezaye kunirejesha, kunirudia. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua mzazi ni mzazi tu. Amen. Na Mungu ni baba yetu. Amen. Hakuna mzazi anayetupa mtoto wake. Watoto wengine watukutu mno, lakini Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Watoto wengine wanajibishana na mzazi mpaka mtu mwingine ukikaa pembeni wanasema, huyu ni mtoto aliyemzaa au alisigiziwa? Majibu makali. Huwezi kumjibu hivyo baba, huwezi kumjibu hivyo mama. Lakini mtoto wako utafanyeje?
Alitoka tumboni kwako, utamtupa, utamlaani? Haleluya. Haleluya. Tusiwajibu wazazi wetu vibaya. Haleluya. Tuwe na huruma na wazazi. Kumbuka alikubeba huyo miezi 9. Kumbuka alipata shida kukulea huyo mama, hata huyo baba. Wakumbuke wazazi wako. Yani mdomoni huko funga, weka, wanahitaje? Salt. Bwana asifiwe. Weka governor. Hakikisha unapoongea na mzazi wako uongee kwa adabu. Hata kama ni maskini bado ni mzazi wako. Hata kama hajasoma bado ni mzazi wako. Amekuleta hapa duniani. Hivyo unavyojiona usingekuwa hivyo kama yeye angekufinya siku ya kuzaliwa kwako, ungekuwa haupo duniani. Mheshimu baba, mheshimu mama. Haleluya. Hao ni wazazi wako, uwaheshimu. Hebu fikiria, huyu baba kumbe alikuwa anateseka tu, anamkumbuka mtoto wake, mwanangu sijui atarudi lini, sijui yukoje huko aliko, sijui anaishije. Biblia inasema hivi, alipoamua kurudi kwa baba yake, aliposema nataka kurudi kwa baba. Kwa nini alitaka kurudi? Nimeona vitu viwili tatu ilikuwa. Kwanza, alitambua dhambi aliyoifanya. Aligundua kosa. Tambua kosa. Unajua usipojua kosa utajiendea tu uelewi kile chochote. Alafu unaweza kusema watu wanakuonea mahali ambapo si pa kuonewa. Kwa sababu hujajitambua. Jitambue. Haleluya. Alipotambua dhambi yake aliamua kwamba hii dhambi lazima niitubie. Niende kuomba msamaha kwa baba yangu, maana nilimkosea. Haleluya. Aliamua kugeuka sasa, akachukua hatua akarudi. Alikuwa hana nauli. Sijui alitembea siku ngapi, maana alikuwa nchi ya mbali. Nani angempa nauli? Bwana asifiwe. Sasa fahamu kama alikatisha kabla ya mwezi kuisha akupata mshahara wake wa kulisha nguruwe. Si ajabu alikula, aliambiwa na umekula chakula cha nguruwe, basi ndio mshahara wako huo huo. Bwana asifiwe. Kuna mabwana wengine wakali, ukikaa nao ole uvunje kikombe, utakilipa mshahara wako wa mwisho wa mwezi, hata kama ni bahati mbaya. Msifanye hivyo wana wa Mungu. Haleluya. Hata wewe inaweza kikakudondoka kikombe kikavunjika. Kwa hiyo usimfanyie hivyo mtoto wa watu. Bwana asifiwe. Akazingatia, akaamua kurudi. Biblia inasema alipokuwa anarudi yule baba alimuona kutoka mbali. Alimuona kutoka mbali. Alimtambua pamoja na matambara aliyokuwa amevaa, pamoja na kukonda alikokonda na kuchoka alikochoka, lakini ni mtoto wake. Alimuona kutoka mbali akamkumbuka, akasema yule mwanangu. Bwana asifiwe. Hakusubiri kuomba msamaha. Kama alikuwa gorofani, yule baba aliteremka akakimbia. Maandiko anasema akamkumbatia. Akamkumbatia. Alionyesha pendo la baba. Mwanangu amerudi. Haijalishi amerudije, lakini amerudi. Amerudi kwangu mwenyewe mimi niliyemzaa. Haleluya. Tunamkosea Mungu katika mambo mengi. Inawezekana Mungu amekupa urithi katika maisha yako. Karama na vipawa alivyokupa umevitumia vibaya kule ulikoenda. Mahali ambapo umeishi ukuishi sawa sawa, ukakosa. Biblia inasema zingatia. Zingatia ndani ya moyo wako, kwa sababu mwisho wake si mwema. Mwisho wake ni mbaya. Mwisho wake ni uharibifu. Hivyo ulivyo sivyo ulivyokuwa zamani. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Hivyo unavyotembea sivyo vile ambavyo Mungu alikuita. Ulikuwa baraka katikati ya watu wa Mungu. Ulifanya vizuri katikati ya watu wa Mungu. Ulitumika vizuri katikati ya wa Mungu.
Hivyo vitu vimepotelea wapi? Vimeenda wapi? Umevitapanya, umevitumia vibaya. Adui amevichukua. Haleluya. Bwana asifiwe. Ulivyojirithishwa na Mungu vimepotea. Sasa hivyo Mungu anataka ukumbuke. Kitabu cha Ufunuo anasema kumbuka ulipoanguka. Kumbuka ulipoanguka. Kumbuka ulipoharibu. Hapo ndipo ambapo Mungu anataka. Haleluya. Huyu katika vitu alivyovifanya, kwanza hakujifariji. Haleluya. Hakujifariji. Unajua tatizo sasa hivi watu wa Mungu wanajifariji. Unakosea alafu unajifariji. Usijifariji. Alisema sitajifariji, nitakwenda kutubu kwa Baba kweli. Na kuonyesha kwamba moyo wa toba, hakumwomba Baba unisamee mimi ni mtoto wako. Never. Alisema nifanye kuwa mtumwa wa kama watumwa wengine. Manake alijinyenyekeza akasema sistahili tena kuitwa mwana kwako. Hiyo ni dalili ya unyenyekevu wa kupitiliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma Zaburi 32 mstari wa 5. Zaburi 32 mstari wa 5.
Zaburi 32 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Amen. Ndivyo alivyotenda. Hakuficha kitu. Alijipeleka mzima mzima kwa baba yake akiomba rehema. Yohana wa kwanza sura ya kwanza, soma mstari wa 8 na wa 9.
Biblia inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Haleluya. Unajua unapogeuka Mungu anakuona kutoka mbali. Amen. Usipogeuka Mungu anakuona kutoka mbali. Amen. Maana yeye ndiyo baba yetu. Huyu baba alimuona kutoka mbali mwanawe anarudi, na aliuona moyo wake. Yesu alipotolea mfano huu alitaka kuonyesha jinsi ambavyo mwanadamu anapokuwa na ile toba ya kweli, anapokwenda kwa Mungu wake, Mungu anamrehemu. Haleluya, haleluya. Na huyu kwa kutaka kwake kuwa sawa na mtumwa ni dalili ya toba ya kweli ndani ya maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu ametuona sisi tukiwa kutoka mbali. Amekuona jinsi ulivyo juu ya maisha yako, umeenda mbali sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza 1:18.
Wakorintho wa kwanza 1:18, neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Wao wanaopotea neno la msalaba kwao ni upuuzi, lakini sisi ni nguvu ya Mungu. Wokovu sio dini. Wokovu ni mabadiliko halisi ya mwanadamu baada ya kutubu dhambi zake. Ni maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17 ni kuvua utu wa kale. Kuvua utu wa kale na kuyafanya maisha yako kuwa mapya na wewe kubadilika kuwa kiumbe kipya. Ndio maisha mapya ndani ya wokovu.
Wokovu ni kuhamishwa. Katika kitabu cha Wakolosai 1:13 anasema tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika pendo la mwana wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahamishwa kabisa katika ungekuwa unaona kitu kinachotokea baada ya kumpata Yesu Kristo, unaondolewa kabisa mahali pa giza na kuingizwa mahali pa nuru, mahali papya, mahali pazuri. Yesu anazungumza katika kitabu cha Yohana 1:12, ni kufanywa kuwa mwana wa Mungu. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona pendo la Mungu katika maisha yetu. Katika kitabu cha Yohana 3:16 anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili amwaminie asipotee bali apokee uzima wa milele. Unajua hilo pendo ndio lilosababisha yule baba ampokee yule mtoto. Haleluya. Ingekuwa pendo la kibinadamu angemwambia rudi huko huko hukutaka kunisikiliza. Umechukua mali zako zote, ondoka. Lakini lile ni pendo la kiungu, ni agape. Pendo la kimungu lisilohesabu makosa. Tunapoamua kurudi kwa Mungu, Mungu anakuwa tayari kutupokea. Ndio maana anaweka mikono yake wazi ili twende kwake. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mtoto anazungumza, anasema, Baba, mimi sistahili kuitwa mwana wako. Amen. Unajua maneno aliyozungumza huyu mtoto ni makubwa sana, lakini ona response, mwitikio wa baba. Angalia mwitikio wa baba. Mstari wa 21 anasema yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa, hakumwangalia mtoto. Haleluya. Wakati mtoto anasema na baba, baba hakumwangalia mtoto, akawageukia watumwa, akawaambia leteni vazi. Haleluya. Leteni vazi. Vazi linawakilisha wokovu. Haleluya. Vazi linawakilisha wokovu. Asema leteni vazi. Maana ile vazi lilikuwa jeupe zuri lisilo na doa. Anastahili kupewa vazi jipya. Haleluya. Akasema leteni vazi. Huyu mtu anataka kuvikwa vazi, kuficha aibu yake, kuficha uharibifu katika maisha yake, afunikwe na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni vazi katika maisha yetu. Mungu akiondoka katika maisha yetu tunakuwa watupu. Ndio maana Adamu alijiona ni mtupu. Lakini Mungu akitufunika na utukufu wake, hilo ni vazi, ni utukufu wa Mungu. Tamani kuvikwa vazi la wokovu. Tamani kutoliachia. Wokovu si kitu ambacho unaweza ukakiweka mahali ukakidundukia kama koti hivi au gauni, alafu utakuja kulivaa baadaye. Ukija mara ya pili utakalolikuta hilo sio hilo, ni feki. Shetani atakuwa ameliweka la kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Akawageukia anasema leteni vazi. Mstari ule wa 22. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike. Sio la ovyo, lililo bora. Akasema mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Pete ilikuwa inaonyesha mamlaka yake yanarudi. Bwana asifiwe sana. Heshima yake inarudi kama mtoto. Tukirudi kwa baba yetu anatupa heshima. Tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Mungu anatupa ile heshima tuliyoipoteza katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hakuishia hapo mzee. Akasema tafuteni na ndama aliyenona Kachinjwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja akirudi. Na tunaimba ni furaha mwenye dhambi moja akitubu, si ndio jamani? Furaha ikawepo katikati. Ndivyo furaha inavyokuwepo mbinguni mtu anaporudi mikononi mwa Bwana. Furaha ni kubwa kwa sababu alipotea. Anasema maana huyu alikufa lakini sasa amefufuka. Yesu anazungumza waacheni wafu wawazike wafu wao. Manake mtu ambaye bado hajampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni mfu, amekufa japokuwa anatembea. Bwana asifiwe sana. Huyu baba anasema huyu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Bwana asifiwe. Kumbe ukienda mbali na Yesu ni mfu. Hebu tutake kuwa watu walio hai. Mungu arudishie uhai wako asubuhi ya leo. Rudisha uhai pamoja na Mungu, usihesabiwe kuwa mfu. Haleluya. Kukawa na furaha, shangwe ikawepo katikati ya ndugu. Wakaanza wakakala wakanywa, muziki ukapigwa, sherehe ikawa kubwa. Aliyepotea ameonekana. Bwana asifiwe. Unajua hii ndiyo furaha ambayo mtu aliyeokoka anaposamehewa dhambi zake. Mtu ambaye amekwenda kwa Mungu akisamehewa dhambi yake anasikia furaha moyoni. Hiyo furaha unayoona ni mashangilio yako hata mpaka mbinguni, kwamba Mungu amekurejesha mahali pake. Haleluya. Haleluya. Huu ni mfano ambao Mungu anautoa kwa kanisa lake, kwa watu wake waliokwenda mbali wapate kurudi. Inawezekana umeenda mbali sana, wewe unajua, kila mtu ni shahidi wa maisha yake mwenyewe binafsi. Umeenda mpaka wapi sijui, umekutana na mambo gani huko sijui, lakini Bwana anataka turudi tupate kushangilia, tupate kusifu pamoja, tupate kucheza muziki pamoja. Haleluya. Ujumbe huu una sehemu ya pili ya mtoto mkubwa, lakini nataka niishie hapo, tusimame. Huyu alipozingatia ndani ya moyo wake aliamua kurudi. Ni neema kuzingatia. Roho Mtakatifu akikusaidia, manake bado utarudi mikononi mwa Mungu aliye hai. Inawezekana uko mbali sana, ni wakati wako wa kurudi mbele za Mungu wetu aliye hai. Ni kwa ajili yako binafsi, si kwa ajili ya mtu mwingine awaye yoyote. Mungu amekutengenezea mambo mazuri mbele yako, lakini hutayafikia kwa sababu ya huko uliko ni mbali mno. Pendo la Mungu linakuvuta kwake yeye, apate kukuokoa na kukuponya. Usifikie roho ya uharibifu, usifikie mauti na uharibifu ambao uko mbele yako. Mungu anakusudia kukuokoa na kukuponya, ayabadilishe maisha yako. Kama ndani ya moyo wako unaona unapenda kurudi kwa Bwana, wala usimwangalie mtu wa kushoto kulia kwako, maana Mungu amekukusudia uzima. Bwana atakapoanza kuyapaisha maisha yako katika utukufu, wengine watashangaa tu kitu gani kinatokea, maana Bwana amekukumbatia mwenyewe. Kama unahitaji kumbatio hili la Mungu asubuhi ya leo, njoo mbele tuombe pamoja kwa Bwana wa majeshi. Yeye mwenyewe mikononi mwake atakupokea katika madhabahu yake. Atalionyesha pendo lake kwako na huruma iliyo kubwa maishani mwako.
Yeye atakuokoa na kukuponya na kukufunika na nguvu zake. Neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Wala usiogope, njoo tuombe pamoja. Bwana Yesu ana kitu kwa ajili yako. Inawezekana ni mmoja tu au wawili, lakini Mungu tu ana makusudi na wewe tu, ili akusaidie na kukuinua katika maisha yako, ili akuponye na kukurehemu, ili akufunike na nguvu zake maishani mwako. Bwana apate kukufunika na utukufu wako. Unapokuja hapa mbele, amini kwamba Mungu amekukubali, wala si mwanadamu aliyekukubali, ni Mungu. Na huyo Mungu atasababisha njia mahali ambapo hakuna njia. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu sasa, nami nitaomba kwa ajili ya mtu huyu aliye mbele. Nifuatishe maneno yasema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Asante kwa neema hii. Bwana wa mabwana, nifunike kwa damu yako, niponye Bwana, nihesabie haki mbele za uso wako, nifunike na nguvu zako na uweza wako Mungu ukawe pamoja nami, nisiondoke tena e Bwana nyumbani mwako Mfalme, uweponi mwako nishiriki na kukaa katika jina lake Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya mama huyu aliyesimama madhabahuni pako. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, neema yako Bwana ikamfunike. Yesu kamkumbatie na utukufu wako kawe juu yake. Nguvu zako Mungu zikamwatamie kwa jina la Yesu Kristo. Vipawa vyema vikawe juu yake e Bwana. Kwa jina la Yesu mvike vazi la utukufu, pete Mungu mtakatifu, na miguuni mwake weka viatu, maana ndiye uliyemkusudia asubuhi ya leo. Neema yako Mungu ikamfunike na utukufu wako Bwana. Sante Roho Mtakatifu, sante Mungu mwenye nguvu, na kushukuru kwa sababu ya neno lako la uzima liletalo uponyaji na wokovu maishani mwetu. Bariki kanisa lako lote e Bwana. Tupe kuzingatia e Mungu mtakatifu. Tupe neema yako Mungu ikapate kuwa juu yetu. Tutembee na nguvu zako na utukufu wako Bwana, katika jina lake Yesu Kristo. Asante uliye mwaminifu Bwana.